Lakini ndugu waandishi wa habari, sambamba na wakati wa kampeni kuna matukio pia ambayo yajitokeza, kwa maana kwamba kupitia intelligence yetu tuliweza kufanikiwa kukamata watu mbalimbali ambao lengo lao kumbe halikuwa uchaguzi, lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba nchi haitawaliki. Walikuwa wanataka kuhakikisha nchi haitawaliki, kwa maana kwamba walitaka baadhi ya majengo kule Zanzibar, baadhi ya majengo huku bara, visima vya mafuta viweze kuharibika, viweze kuharibiwa. Lakini lengo kubwa lilikuwa ni kwamba wanataka kuwe na vurugu, fujo mitaani, ili kusudi labda wanaweza kupata uongozi kupitia fujo. Na hii ilianza kujitokeza kule kaskazini Pemba siku ya tarehe 26, wakati ambapo ZEC wanatawanya vifaa vya kupiga kura. Kulitokea vurugu sana wakati wa usiku, vurugu sana sana sana, waandishi wa habari, watu mbalimbali wa ZEC, watendaji, wafanyakazi wa ZEC walishambuliwa. Kwa ilibidi jeshi la polisi liingilie kati kuona kwamba kurudisha hali ya utulivu na amani. Lakini katika fracas hiyo jitokeza baadhi ya askari waliumia. Kuna askari wetu mmoja alipigwa risasi ya mguuni, lakini juhudi ilifanyika kubwa sana, baadhi ya watuhumiwa walikamatwa. Lakini tarehe 28 ambayo ilikuwa ndio siku ya tarehe 27 ilipita vizuri, lakini kuna watu kule kaskazini Pemba pia wakileketo wa vyama vya upinzani pia ilikuwa ni shida, hawakutaka uchaguzi ufanyike. Kwa hiyo waliandamana kwa maana kwamba walitaka kwenda kupiga kura. Unakwendaje kupiga kura tarehe 27 ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya makundi maalum, wakati unajua kabisa haikuwa siku yako ya kwenda kupiga kura? Kwa waandishi wa habari ilibidi nao tuwajibishe kwa mujibu wa sheria, tuwakamate na wengine wamefikishwa mahakamani kwa makosa ya kwenda kufanya fujo siku ya tarehe 27, kwa sababu tarehe 27 uchaguzi Zanzibar ulikuwa unafanyika. Lakini tarehe 28 ambao ndio uchaguzi ulikuwa unafanyika nchi nzima, kule kusini Pemba, askari wetu mmoja wa kikosi aliviziwa, alikamatwa, na alipokamatwa na wakereketwa, ninaamini wa vyama vya upinzani. Kwa hiyo alikamatwa yule askari, alichinjwa, na baada ya kuchinjwa waliondoka na silaha. Silaha hiyo ilikuwa na risasi 30, lakini kwa juhudi ambayo nafikiri mmeona iliyofanywa na jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama juzi, tumeweza kukamata hiyo silaha ikiwa na risasi 21, kwa maana kwamba risasi 9 zimeshatumika, lakini pia na mwili tuliukuta ukiwa tayari, huyu askari wetu akiwa amechinjwa. Lakini ndugu waandishi wa habari, ukiachana hilo tukio, pia tumeweza kufanikiwa pale Unguja. Unguja tulifanikiwa kukamata mabomu 11 yaliyotengenezwa kienyeji na baadhi ya watuhumiwa ambao katika mahojiano yao ni kwamba yale mabomu yaliandaliwa kwa ajili ya kufanya uvunjaji au uharibifu kwenye jengo la ZEC. Ile jengo la ZEC ndio lilikuwa limekuwa limeandaliwa kwa ajili ya kusambaratishwa na pia kuhakikisha kwamba visima vya mafuta vyote vinasambaratishwa. Lakini mtandao huo pia ulikuwa mpaka bara, kuna watu walikuwa wameandaliwa kwa ajili ya zoezi hilo. Lakini pia hapa bara tuliweza kukamata baadhi ya vijana ambao walikuwa jumla yao 70, tulikamata baadhi yao ambao pia walikuwa wameandaliwa kufanya ubadhirifu, kufanya hujuma, kuhakikisha nchi Dar es Salaam haitawaliki, kuhakikisha kwamba kunakuwa na uharibifu mkubwa na kuhakikisha kwamba watu wanaingia barabarani ili kusiwe na amani. Kwa hiyo ukiangalia haya matukio, ukiona vurugu wakati wa upelekaji wa vifaa vya kupiga kura na matukio haya ambayo nimeyasema, unaona kabisa lengo halikuwa kwa ajili ya kupata viongozi.
Kwa njia ya kura. Maandalizi ambayo yalikuwa yamefanywa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na vurugu kubwa ili nchi isiweze kutawalika. Kwa sababu nilikuwa najiuliza, unataka kushika dola, kama unataka kushika dola, alafu vifaa vya kupiga kura vinaletwa kwenye eneo, umeandaa vijana kwa ajili ya kuzuia vifaa visiletwe, unapataje uongozi kupitia kupiga kura? Kwa hiyo ni wazi kwamba baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa hawakuwa wanataka uchaguzi ufanyike. Lakini pia unataka kushika dola, unaandaa mabomu na vijana kwa ajili ya kuleta vurugu, kwa ajili ya kuharibu majengo, kwa ajili ya kuharibu visima mafuta. Unapataje dola kwa namna hiyo? Huwezi kupata dola kwa kutumia mabomu. Unapataje dola kwa kuandaa vijana kwa ajili ya kufanya hujuma na vurugu Dar es Salaam na maeneo mengine? Kwa mfano, kuna vijana ambao tumewakamata wapatao 10 pia tuliwakamata kule Tarime. Wamehifadhiwa mahala fulani kwa ajili, lengo ni kufanya fujo. Jambo la msingi siku zote kwenye swala la uhalifu, swala kubwa ni elimu. Wadau wote waone umuhimu wa kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kuelewa umuhimu wa uchaguzi wa amani na utulivu. Kwa sababu nimekwenda pale, nimekwenda Micheweni kabisa, watu wanakuambia sisi ni wapinzani siku zote, toka babu zetu ni wapinzani. Sema sisi ni hip hop, sisi ni wapinzani. Sasa ukishakuwa na mawazo hayo kwamba ni wapinzani, utaka kubadilika, itakuwa ni shida. Kwa hiyo ina maana kwamba viongozi wa upinzani waone umuhimu wa kuelimisha watu wao kwamba ifike mahala maamuzi iwe ni kupiga kura na wala sio fujo. Lakini viongozi wa dini wana nafasi yao, viongozi wa siasa, watu wengine wa kawaida, NGOs. Haki ya marehemu ni kujua amekufaje na aliyefanya hayo mauaji ni nani. Kwa hiyo tukipewa taarifa ile kaburi kama amezikwa au amepelekwa wapi, then tutakwenda mahakamani, tutapata amri ya mahakama, tutakwenda kufukua ule mwili, daktari atafanya uchunguzi wake ili tuweze kubaini chanzo cha kifo chake ni nini. Kwa hiyo niwaombe sana watupe taarifa, maanake kubwa unaposema yuko Juma, yuko nani, mimi namtafutia wapi? Lakini wale wenye source zile taarifa basi ni vizuri wakapeleka taarifa kwenye vituo vyetu, tutashughulikia, na kama kweli kuna mauaji yamesababishwa na watu, then sheria itachukua mkondo wake. Mimi tumejitahidi sana kupeleka mpaka barua kwenye chama chake kwamba tunamuomba aje, hata asindikizwe na balozi basi ataambie kutishiwa, katishiwa na nani. Lakini hivi kweli, na mimi waandishi wa habari nauliza swali moja. Hivi hata ukitishiwa kwa maneno au ukitishiwa kwa silaha, jibu lake ni kukimbia kwenda ubalozi? Hapa wengi tumeshatishiwa, hata mimi nimeshatishiwa, sio? Kamanda Sirro leo tutakushughulikia, au sio? Sasa nakimbia kwenda ubalozi gani? Wa Kenya au? Kwa hiyo jamani, hili linategemea na mtu mwenyewe na mipango mikakati yake ya maisha yake, au sio? Sasa unapokimbia alafu familia yako nyingine, baba yake na babu yake wote wako huko wanalindwa na polisi hiyo hiyo ambayo yeye haiamini. Polisi hiyo hiyo ndio imemfanya amesoma, polisi hiyo ndio imemfanya amekuwa wakili, au sio? Bila polisi hiyo asingekuwa wakili, asingekuwa nani, angekuwa ni mkimbizi tu. Sasa ameshakuwa wakili, amekuwa nini, anaona polisi haifai. Au sio? Na tumemlinda sana wakati wa kampeni. Kampeni yote alikuwa na polisi tunamlinda, anasema polisi safi, polisi safi. Sasa uliposhindwa nini imekuwa mbaya? Sasa kama alikuwa anajua atakuwa anashinda, kwa nini aliingia kwenye ushindani? Au sio? Hakuna logic. Sasa kama Bwana Lema naye anasema anatishiwa. Au sio? Hivyo ukitishiwa ni kukimbia kwenda kutafuta asylum. Kwa hiyo bana, tuachie bana, kila mtu mambo, kila mtu anatafuta namna ya kuishi maisha. Alafu wakati mwingine nilikuwa natania kutafuta pesa mtaani nako ni kugumu jamani. Maana yake wakati mwingine Na nilikuwa nawaambia vijana, siku moja niwaambie, nikamwambia hivi, nyinyi mnajiingiza kwenye matatizo. Mtawekwa ndani, mtapata shida. Mwenzenu siku mbili, simaona ngome imeitika, au sio? Anakula kuku Ubelgiji, watu mnahangaika kule ndani. Atawasaidiaje wakati yuko Ubelgiji? Hayo sitaki kuyasema, lakini kimsingi waandishi wa habari mjue kwamba nchi yetu iko na amani na utulivu. Tunamshukuru Mungu. Uchaguzi huu plani yao haikuwa nzuri, lakini Watanzania ni waelewa.